Umeuliza swali Yanga shida itaendelea kubaki kwenye benchi la ufundi, namna ya kutumia wachezaji aliowakuta mwalimu Said Ramovic.
Kabisa kabisa.
Sababu sasa hivi changamoto anayokutana nayo ni kwamba yeye ni mwalimu anayehusudu zaidi matumizi ya mapana ya uwanja kule kwenye mawinga and so on. Lakini kwa bahati mbaya sana timu yake haina winga. Mawinga Yanga wako wawili tu, Dennis Nkane na Farid Mussa. Kwa taswira ya kawaida au haraka haraka huwezi kumuona mwalimu akiamua kumweka bench Pacome ili kumaccommodate Farid ama Dennis Nkane. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kumtumia Pacome kwenye nafasi ya winga, which ina limit kwa kiasi kikubwa sana matumizi yake. Pacome anapenda zaidi kuroll kwenye eneo la katikati, lakini ukishampeleka kwenye mapana huku kidogo na kuona mbana. Kwa hiyo ukiangalia game ya juzi alikuwa anajaribu kumforce Pacome acheze kule, Pacome arudi nyuma achukue mpira, aanze kudrive na ule mpira.
Okay.
Kwa hiyo MC Alger walikuwa very simple. Wao wakacheza kwenye high line, wakawa press Young Africans. Yanga akipata mpira kwenye zile turnovers, akitaka tu kuanzisha mashambulizi, anawakuta MC Alger wako miguuni mwao. Kwa hiyo ule ubunifu wa Yanga kutoka kwenye eneo la nyuma kuja eneo la mbele ulikuwa hafifu sana, ukichagizwa na wachezaji muhimu wa Yanga ambao labda wangecheza eneo la juu wangetengeneza ile hali ya hofu kwa wapinzani, wapinzani wasingecheza high line, lakini wale wachezaji bora wa Yanga wako nyuma, wakipata mpira wanakuwa pressed. Kwa Yanga akakosa kabisa namna ya kutoka pale nyuma kwenda kwa MC Alger, na ndio maana mechi nzima dakika 90 Yanga amegusa mpira kwenye boksi la mpinzani mara moja pekee, na yenyewe ilikuwa dakika 85, dakika 87 kupitia kwa Clatous Chota Chama. Kwa changamoto ya kwanza Yanga ipo technical bench,
Ndio.
Okay.
namna ya kutumia wale wachezaji aliowakuta. Lakini ikitokea sasa amefanikiwa kuwaingiza kwenye system yake, ama wale wachezaji wamebadilika wamecheza kwenye system ya kocha, tunaweza tukakiona kitu cha utofauti.
Okay.
Kwa hiyo tatizo ni mwalimu.
Kwangu mimi mwalimu 100%.
Okay.
Bwana.
I see. Yanga sasa anatarajia kukutana na TP Mazembe. Nilikuwa naona game ya TP Mazembe ilikuwa anacheza ni jana nafikiri juzi eh. Naona kama sio ile ambayo tulicheza nao kipindi kile. Naona ni timu ambayo imebadilika sana.
Na Yanga pia amebadilika. Hata Zuena kubadilika hivi. Yule Zuena au
Yanga ameshuka kiwango, lakini TP Mazembe anaonekana yuko mbele zaidi.
Mazembe naye ameshuka pia.
Tunaweza tuka nani?
Mazembe na Yanga wote wawili wameshuka kiwango.
Ukimtizama Mazembe ambayo tulicheza naye kipindi kile tukamfunga.
Uliocheza naye kipindi kile, reference ya Mazembe ni msimu uliopita ambao alifika nusu finali ya Champions League.
Tukamfunga. Yes.
Ndio.
Mazembe yule na huyu.
Na huyu.
Kwa kiasi kikubwa sana Mazembe ameshuka. Lakini sasa mtego wa hii mechi ambao Yanga anaenda kukutana na Mazembe, na faida ambayo Yanga anakutana nayo ni kwamba wachezaji wengi wa Mazembe walishindwa kuingia kwenye system kutokana na Mazembe kufungiwa kusajili. Kwa hiyo mechi imekuja muda mzuri kwa Yanga kabla dirisha la dogo la usajili.
Oh.
Mechi imekuja muda mzuri sana kwamba ana uwezo wa kuikuta Mazembe ambayo bado haija click vizuri. Wale wachezaji kadhaa ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Mazembe, yes, wale kwa namna moja au nyingine kuna namna wamejiafford wamecheza, lakini bado hawajafikia ile standard ambayo walikuwa nao msimu uliopita.
Ndio. Kwa hiyo inaweza kuwa advantage kwa Yanga.
Kwa hiyo yani hapa sasa ni timu mbili ambazo zote zimeshuka kiwango.
Sasa ndio hapo sasa ndio.
Yeah, sasa hapo si pipa na mfuniko.
Na hapa hamna mwenye advantage. Pipa na mfuniko. Umesema kweli. Chukua mkono. Chukua mkono.
Pipa?
Na mfuniko.
Pipa na mfuniko.
Yaani wote sawa.
Wote sawa.
Atakayemwotea mwenzake huyo huyo.
Mechi imekaa kiufundi sana. Nitakayo Bwana.
Naam.